Wili, Mheshimiwa Naibu Spika, it's very danger kwenye capacity zetu tunaposimama mbele ya bunge tukufu na sisi ndio tunaowakilisha wananchi, tunapata airtime and then we send a negative message and misleading information. Mheshimiwa Naibu Spika, trend ya bei ya fertilizer duniani, na mimi nimeamua niongee hapa. Kuna hoja inasemwa, kwa nini Rwanda, kwa nini Malawi, kwa nini Zambia bei ya mbolea iko chini? Nataka niwapeni statistics za bajeti ya Rwanda mwaka huu. Rwanda for the last 10 years amekuwa akisubsidize input yake hasa mbolea kwa support ya World Bank, WFP, FAO na wengine. Mwaka huu wa fedha Rwanda inatumia dola milioni 15 kutoa ruzuku ya mbolea. Ni sawasawa na asilimia 11.7 ya bajeti nzima ya kilimo ya Rwanda. Malawi anatumia dola milioni 131 kusubsidize mbolea. Ni sawasawa na asilimia 44 ya bajeti nzima ya Malawi. Zambia ana subsidize mbolea by 30%. Tena Zambia package yake ya subsidy ni mbolea na mbegu. Tumeanza kuchukua hatua. Tutatumia bilioni 150 kuanzia tarehe 1.
Mheshimiwa Bashe, kidogo kisubiri. Mheshimiwa, hapa tunazungumza vitu very serious. Na kurukia rukia maneno ni nje ya utaratibu wa kibunge.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme haya mambo kwa uwazi na with respect nijibu hoja categorically ya Mheshimiwa Mpina. He has been a minister katika serikali. It's very danger kwenye capacity ya mtu ambaye ni mbunge wa muda mrefu, amekuwa naibu waziri, amekuwa waziri, kusimama bungeni kupresent issue ambayo totally he is misleading the public. Mheshimiwa Naibu Spika, bei ya mbolea duniani sio jambo la kuficha. Ni jambo liko kwenye public domain. Is a commodity like any other commodity. Hata ukigugo unazipata taarifa za bei ya mbolea duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, nimechukua source yangu, hiyo ni taarifa ya World Bank, a reputable organization. Bei ya mbolea Machi mwaka 2018 DAP ilikuwa dola 549. FOB rate and average price today ni dola 948. Urea dola 134, leo ni dola 723. Mheshimiwa Naibu Spika, hii sio jambo la siri, liko wazi, halifichwi. Na mimi nataka nipitie mbele ya bunge lako nimwombe Mheshimiwa Mpina, kama ana sosi yoyote ya kunipatia mbolea ya bei rahisi, aje nampa mkataba wa tani 400,000 zote aniletee. Duniani kote wana subsidize, na mimi nataka niwaambie, tusipotoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima wa nchi hii, tutakuwa tunawaonea, tunawaumiza na hatuwatendei haki na hatulitakii taifa letu uhai. Mheshimiwa Spika, tusifanye siasa kwenye mambo hatari. Hii siasa ndiyo imeua kitalu cha mbegu cha pamba katika jimbo lake. Na waomba, mimi ni very open na I'm ready to bear any cost. This is what I believe. Lazima tutoe ruzuku ya mbolea kwa wakulima wa nchi.